Alafu Edo, moja kati ya kitu ambacho nadhani kinapaswa kuangaliwa upya na hasa na wachezaji wetu ni thamani zao wanaposajiliwa na hizi timu. If you ask me, Tanzania hakuna mchezaji mwenye thamani ya milioni 800.
Hayupo.
Hayupo, kwa sababu thamani ya mchezaji ina vitu vingi ambavyo ina include. Mimi huwa nashangaa, unajua mchezaji baada ya kusainiwa, nadhani akisha saini ile sehemu ya kupata fedha yake, ile release clause ambayo anawekewa inapaswa kujadiliwa.
Niliongea jana.
Wachezaji wetu lazima waangalie, kwa sababu thamani ya mchezaji unaipataje? Watu wanaangalia umri, sawa, wanaangalia performance ya mchezaji, sawa, wanaangalia kibiashara ananufaisha vipi hiyo klabu husika, ameshinda mataji mangapi mgongoni kwake, ana umuhimu kiasi gani kwenye taifa lake, ana impact kiasi gani kwenye klabu yake. So kuna mlolongo wa vitu vingi sana. Unajua Tanzania ni rahisi tu, unashtukia mchezaji huyu thamani yake milioni 600. Kwenye nini? Kwenye kitu gani yani?
Sasa
Performance yake ameshinda nini? Unajua ukimpata mchezaji ambaye amecheza AFCON na taifa lake, ana medali ya AFCON. Unanielewa? Yuko kwenye klabu yake kashinda ligi mara 3 mara 4. Anacheza kwenye ushambuliaji amekuwa top scorer mara 3 mara 4. Matangazo yote ya kibiashara klabu inanufaika na yeye akiwepo pale, ndio maana watu wanauza mpaka image rights. Unanielewa? Umri wake ni miaka 21. Thamani inakuwa kubwa. Lakini Tanzania utashtukia kuna mtu unajua huyu bila bilioni 1 haona bili.
tatizo kubwa hapo Oscar lilopo, mikataba yetu ya wachezaji haikutani katikati kati ya upande wa mchezaji na upande wa klabu. Yaani wewe kuna ile sehemu iko wazi ya jina, kuna sehemu iko wazi ya kiasi cha pesa. Lakini wewe umetia masharti yako mule. Umebisha kwamba bwana mimi siwezi kuuzwa shilingi milioni 600. Mi klabu ikifika milioni 250 niuzwe. Yaani na wewe kwa sababu na wao wakiwa desperate wataingiza kile kipengele. Lakini kama wewe uonyeshi nia, mara nyingi ujue ni kama penzi linavyoanza. Unamnunulia mtu simu, unafanya nini, unafanya nini. Mchezaji anaposaini kwenye klabu inakuwa ni raha, ni furaha. Upande mmoja unakuwa kama vile hutaki kusikia chochote. Sasa baadaye mambo yanavyoanza kuvurugana ndio utasikia nipe simu yangu. Mambo yanavyoanza kuvurugana kwa mchezaji, maana yake ni kwamba alipaswa kusema hapana tangu mwanzo kwamba mimi ni 250. Kumbe klabu inamkomoa ndio inakwenda kwenye 800, 900, bilioni ngapi. Ulishajivika mwenyewe huku nyuma huku.
Ndio maana mimi kwenye mapenzi, yani siko tayari kuanza kumpa mtu kitu kabla yeye hajanipa kitu. Yani mimi nataka uanze wewe. Kwa sababu mimi siwezi nikakaa nianze simu, nianze gari, nianze nyumba.
Kabla yeye hajakupa.
We okay, na wewe nipe gari na mimi niendeshe kile.
Si wewe umpe na yeye hajakupa.
Wewe anza na wewe ili tuende. Mpira wetu huu, wachezaji wengi tuliokuwa nao wana thamani ambazo ziko kwenye makaratasi, kimsingi sio za kwao. Adela, huwezi ukasema mchezaji ana thamani ya milioni 800, mchezaji ambaye hajawahi kumaliza season moja akiwa fit. Unanielewa? Mchezaji ambaye anacheza season 4 5 hajawahi kuwa top scorer wa ligi. Mchezaji ambaye hajawahi kuwa mchezaji bora wa ligi. Hii thamani anaitoa wapi? Kwenye kikosi bora cha ligi hajawahi kuwa pia. Yaani thamani unaposema huyu ana thamani yake ni milioni 700, milioni 800. Yaani thamani unaitoa wapi? Uwezi ukawa mchezaji unacheza season 3 4 5, unacheza huo ni 60% ya season. Then wewe thamani yako ni milioni 800. Umri umepita miaka 25. Wewe thamani yako ni hiyo. Unless uwe Ronaldo, uwe Messi, with that consistency ndio unaweza ukaipata. Mchezaji mkubwa, umalizi season, hujawahi kuwa mfungaji bora, timu yako haijawahi kutoa ubingwa, kwenye national team kitu unaenda kukaa mkeka. Haiwezekani.
Ukiambiwa wewe umthaminishe hiyo thamani yake huyo ambaye tunamzungumzia.
Nani? Hii nilikuwa nazungumza kama ni ya Prince Dube.
Lakini kitu kingine,
Haiwezi kufika huko.
Haiwezi kufika.
sasa pamoja na yote, wakati wao anaweka yeye mwenyewe angejithaminisha, angejishusha, kwa sababu baadaye si unajua hii italeta complication.
Kwa hiyo unajishusha na wewe mwenyewe thamani yako, unajua kwa sababu hapa nataka kupita.
Na wao lengo lao la kuweka hiyo ilikuwa ni nini?
Lengo mara nyingi hata Ulaya wanachofanya ni kujihami. Yaani kwamba mtu anaweza kufanya maajabu, alafu kama tusipoweka hii tukaweka hela ya chini itakuwa tutapata hasara.
Kapata hasara.
Anaweza akafanya maajabu makubwa sana. Hata Europe. Nani is very unrealistic. Ronaldo pale wale Madrid walipiga zaidi ya paundi bilioni kwamba ndio thamani yake ndio atauzwa hivyo. Of course hawakumuuza hivyo kwenda Juventus, lakini bado kwenye mauziano wao sio walikuwa na sei. Wao bado walikuwa na sei kwa sababu kiwango ambacho wameweka wao ni kikubwa sana. Lakini kuna mikasa mingine inatokea.
Mimi
Kwa mfano ungemwekea Dube labda 100. Nadhani msimu ule ule wa kwanza tu. Ungeweka 100 kwa Dube, msimu ule tu wa kwanza, pia kwa Azam labda wao waliweka walijihami.
Edo, ukiangalia kwenye mtandao Prince Dube amezaliwa 97. Kwenye mtandao ukiangalia, ambako tukichukua tu hii ni miaka 27.
Okay.
If you ask me, Prince Dube hawezi kuwa na thamani ya milioni 800. Umri sijui kule official unasemaje, kwenye mtandao unaonekana na miaka 27. Yes, ni mshambuliaji na ni mchezaji mzuri. Hajawahi kuwa mfungaji bora kwenye ligi yetu. Hajawahi kuisaidia Azam kutoa ubingwa. Tazama performance yake kwenye national team. Unanielewa?
Yeah.
Hajawahi kuwa mchezaji bora wa ligi yetu. Appearance kwenye kikosi nao pia inatafutana. Kwenye season zote ambazo amecheza Azam FC ni mchezaji mzuri, lakini ana rekodi mbaya ya majeraha ya kila siku. Injuries zinamwandama karibu kwenye kila season. Mchezaji hivyo ukimsajili mchezaji mzuri akiwa yuko fit, lakini una take risk kwa sababu hajawahi kumaliza season akiwa kwenye ubora wa 100%. Lazima utamkosa karibu nusu ya season kwenye time yote ambayo amekuwepo hapa. Hizi milioni 800 yani unakuwa umeziweka kwenye nini? Milioni 800 huku nyuma lazima ziwe zina mzigo. Huyu mtu kashinda, yani kuna vitu amefanya kwenye national team, kwenye klabu yake, individual performance yenyewe lazima uione. Azam ingeweza kuwa haijawahi kutoa ubingwa, lakini Prince Dube amewahi kuwa top scorer mara mbili labda mara tatu kwenye ligi yetu. Amewahi kuwa mchezaji bora, amewahi kuwa mchezaji bora wa kule ambako anatoka Swaziland. Unaona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza thamani ya mchezaji husika. Kwa milioni 800, if you ask me, haifikishi.
Sio.
Ila mara nyingi mchezaji akiwekea thamani fulani ya dela, sio lazima klabu itakayomnunua ifike hiyo thamani. Ila kwa namna ya Dube sasa hapo ndo kuna kukomoana kati ya
Wanaomchukua.
Azam na Dube kwamba okay, hatuna shida na wewe. Maana Dube inasemekana Dube amewasumbua.
Leta mzigo.
Na hata wanasema hata injuries, kuna wakati anasema tunaumwa wakati haumwi.
Kumbe sio.
Mara nyingi sana wanasema yani hadi Azam kukubali anaondoka Machi au ana mpango naye, wao ndio wameleta taarifa hadharani kwamba Dube ameleta barua. Sio Dube ndio kaileta hiyo taarifa hadharani, wao ni kwamba tunataka tuachane naye. Lakini sasa tunakomoaje hapa vile vile? Dau lazima lifikiwe kwa sababu kiukweli hata 150,000 au tunavyojua Azam, 150,000 ni hela nyingi. Pamoja na yote 800 hata sio nyingi kwa mzee Bakhresa kumwambia bwana nenda.
Hela sio shida zao yeye.
Ila sasa tumeamua tuingie kwenye njia ya kukomoana, ya kufanya nini, ya kufanya nini.
Kukomoana.
Mechi ya nani ya Prison nasikia aligoma kwenda ile majuzi walitoka sare kule. Sasa mkiingia kwenye njia za kukomoana, kwa sababu ile familia mimi naijua kwa vile ambo, yani pesa sio moja kati ya matatizo yao wala kitabia. Lakini sasa hapa kuna kukomoana hapa. Kwa sababu ingekuwa mtu mwingine kweli angesema bwana, mbona Bangala alitupa kwa 100 tu. Na anataka kuhama kistaarabu kila kitu na jamaa wametuomba sana, twende basi hata milioni 200. Ila kwenye kukomoana ndo ana hapa Zaka kashindilia hapo Zaka. Bwana makubaliano yetu yako kwa hapo, sijui tutatulishana masozi mpaka lini.
Maana unaweza tukalala leo tukaamka kesho kakuta Kipre Junior kakutwa mahali na yeye anaandika barua, hana raha.
You.
Ndio maana hizi, yani kilichotokea kwa Faisal kwenda Azam FC na vyovyote vile ilivyoamliwa halikupaswa kuwa jambo la kufurahia, kwa sababu kuna hatua nyingi sana za uongozi wa mpira wetu kwenye issue ya Faisal tulirudi nyuma.
Yeah. Yeah.
Na hiki kinachoenda kutokea kina mfanano wa mtindo ule ule. Kesho kutwa utamkuta Pacome anasema sina raha. Unanielewa?
Eh.
Pacome atakutwa kule yuko anaandika sina raha, nimechoka hapa yani.
Na Yanga.
Oscar, mimi nilikuwa namueleza Adela jana,
Ndio huku tunakoelekea.
Hayataisha, hayataisha.
nilikuwa nasema kitu kimoja.
Yeah.
Ufafanuzi wa sina furaha ni upi? Maana unaweza kukorofishana na nahodha wa timu yako.
Watu hatuna furaha kwenye ndoa na tupo. Hivi Dube anatuletea habari gani?
Watu tuna furaha kwenye ndoa na tu.
Mimi sina furaha kwenye ndoa na nipo. We Dube uko kwenye utajiri hapo, uko kwenye kila kitu, eti sina furaha. Mimi sina furaha kwenye ndoa na nipo.
Haya,
Niko mwaka wa 15 huu. We Dube, Dube nini wewe?
hauna mshahara mtoto wako na unalipa ada. Unaweza kukorofishana na kocha, anakupiga benchi, lakini viongozi wako, washikaji zako.
Watu tunalala mzungu wa 4.
Na una furaha.
Na niko kwenye ndoa yani.
Maisha yanaendelea.
Na maisha yanakwenda. Hivi Dube unaongea raha gani yani?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.